Alizotangulia kuzisoma katika suratu Al-Hajj alipomwamrisha Khaliluhu Ibrahim alayhi salatu wassalam awatangazie watu, akamwambia waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija, yatuka rijalan, watakujia wewe hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja hali ya kuwa ni wenye kupanda katika vipando vilivyokonda au vyenye matumbo membamba, yani watakuja kwa wanyama na vipando vingine kutoka sehemu mbalimbali. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia au watakuja kutoka katika kila kona na kila upande, mahali pambali. Waalike watu waje katika haji. Hii ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimwelekeza au akimpa kipenzi chake khalili wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullah Ibrahim alifanya hivyo, alitekeleza amri hii. Lakini malengo ni nini? Aya inayofuata inasema liyashhadu manafi'a lahum, ili waje wayashuhudie manfaa yao. Kuna manfaa ya kiakhira na manfaa ya kidunia ambayo watayapata katika kuhudhuria kwao mahali hapa. Liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, na pia walitaje jina la Allah, na ili walitaje jina la Allah fi ayamin ma'lumat, katika hizi siku maalum, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya vile ambavyo Allah amewaruzuku wao katika wanyama hoa. Fakulu minha, basi kuleni katika wanyama hao. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, na mlisheni yule aliyekatikiwa mhitaji aliyefakiri, walisheni pia katika nyama hizo.